Yo, ukiachilia mbali yale ambayo Diamond amekuwa akiyafanya katika industry hii ya muziki wa Bongo Flava pamoja na Eastern Flavors na kila kitu ambacho kimekuwa kikifanyika kikileta sifa kwenye industry yetu, Diamond Platnumz anahusika kwa asilimia kadhaa. Yote hii ni kutokana na performances pamoja na nguvu kubwa ya investments, yani uwekezaji ambao Simba anaweza kuonesha katika kazi zake siku zote. Lakini pia kuna wasanii wengi ambao wamekuwa wanafanya vizuri na wanatazamwa kwa jicho la tofauti. Kuna mada mezani ambazo mashabiki kwenye swala la burudani wamekuwa wakizielezea mara nyingi, hasa sasa hivi wakilinganisha na kuonyesha wasanii ambao wengi wamekuwa wakiwatolea macho na kuwatazama kwa jicho la mbali, pale ambapo kama uwekezaji utaongezeka kufanyika na ubunifu utakuwa mkubwa, basi pengine watafika zaidi kimataifa na mafanikio yao yanatabiriwa kuwa ni makubwa zaidi ya hapa ambapo walipo. Wasanii hao ni Juma Jux pamoja na Marioo ambao kwa sasa hivi tunamwona Jux yuko karibu mno na Diamond Platnumz. Ni Mabrad Brothers ambao wamekuwa wakishirikiana katika kazi mbalimbali na kila kazi ambayo wanashirikiana huwa ina hit na kufika mbali zaidi. Na tukiangalia kwa upande wa Marioo, amekuwa ni msanii ambaye watu wamekuwa wakimtazama kwa jicho la mbali zaidi kwa namna ambavyo amekuwa akifanya utofauti katika kazi zake. Amekuwa ni mtu ambaye anakaa na kuja na ubunifu wa tofauti kila siku. Hiki ndio kitu ambacho kitamfanya Marioo azidi kustand katika game muda mrefu, na pengine atakuwa ni mrithi wa mabradha hawa wakubwa pale ambapo mambo yatazidi kusonga mbele, sababu Chino amekuwa ni msanii pia ambaye ametolewa kwenye mikono ya Marioo, na ukitazama namna ambavyo Chino anageuka, yani kupinduka, kufanya utofauti, unaona kabisa hii ni nguvu fulani ambayo Marioo ameweza kuitumia. So huu ni mfano tosha unaonyesha zaidi kwamba Marioo ni msanii ambaye hata baadaye akija kuwa na lebo yake atazalisha vipaji ambavyo vitakuwa ni vikubwa zaidi. Ukimtazama hata Stans ambaye ni msanii wake, ana style za uimbaji wa tofauti, lakini pia ni mbunifu na anatengeneza catching melodies ambazo siku zote ndizo ambazo mashabiki huwa zinawashika na kuwafanya waendelee kupenda kazi. So mimi nikwambie kwamba industry ya Bongo Flava sasa hivi inazidi kukua kwa kasi na imechangamka. Vijana ni wengi sana ambao wana perform na wanaleta chachu kubwa sana katika kusukuma muziki kuweza kupiga hatua kubwa zaidi. So mi niseme tu hongera kubwa kwa ma brothers, wasanii wakubwa, ma A-list artist ambao wanafanya vizuri, lakini pia kinachohitajika zaidi ni umoja pamoja na mshikamano. Ndio jambo ambalo siku zote limekuwa likipambaniwa katika wasanii wa hapa nyumbani Tanzania. So mimi nikwambie kwamba hii ni Tanza Live TV. Kwa ambaye bado hujajiunga nasi, hakikisha umesubscribe, like pamoja na share.